Nirejee katika nini nifanye basi kuweza kuangalia jinsi ya kupunguza matumizi yasiyofaa katika familia yangu ili kupunguza changamoto za kipato. Mpendwa, nifanye nini? Jambo la kwanza nilisema hapa, usinunue vitu kiholela. Jipange, wewe mwanamke, wewe mwanaume, usiwe mtu ambaye kwa sababu ya promotion mahali fulani umesikia basi wewe unakuwa wa kwanza kwenda kununua hata hujapanga. Hiyo unakuwa unaharibu mfumo mzima wa utunzaji wa akiba katika maisha yako. Haleluya. Jambo la pili, jifunze mbinu za kupunguziana bei, tukutane katikati. Negotiation. Fanyeni negotiation katika kila biashara au jambo unaenda kulinunua. Wengi wanadhani kunegotiate au wanadhani kubargain bei kuna kuonyesha wewe ni maskini. Kuna bei ambazo zingine si halali na unarushiwa tu, na kwa sababu unaogopa kubargain utaonekana ni maskini. Nami nakutia moyo kwamba kubargain kutakusaidia kupunguza gharama za maisha. Usikubali bei ya kwanza. Lakini jambo jingine, kwa ushauri, usivae vizuri unapoenda kufanya manunuzi. Vaa kawaida, watakupiga bei. Halo, utapigwa bei, maana wale wauzaji pia wanaona kwamba huyu ana hela au huyu ni kawaida. Mimi binafsi nina mwenzi ambaye kidogo ana mwili mkubwa kidogo. Napoenda kununua mimi ndio natangulia, wakiniona mimi mduchu mduchu, bei inakuwa nyingine, akienda yeye bei wanamtajia nyingine. Hiyo imenisaidia mimi kupunguza kuingia kwenye gharama ya vitu vizima. Halo, vitu vikubwa. Halo. Jitathmini wote wawili, nani anaonekanaje, nani anaonekana kwamba anaweza akapigwa bei, na mtakuwa vizuri. Lakini tumia kanuni ya tukutane katikati, nimekwisha kusema. Jifanye kuondoka wakati mwingine majadiliano ya bei yanapoendelea, na hivyo muuzaji kama atakuwa hajauza kabisa siku hiyo atakurudisha na utanunua kwa bei ambayo ni reasonable. Nunua vyakula katika masoko ya vyakula badala ya maduka makubwa. Lakini ukiwezekana pale inapolazimu, tumia usafiri wa umma kuliko kuendesha gari. Kuna mtu unamdai shilingi 20,000, unaendesha gari kwenda kuchukua 20,000 yako. Ni bora usingeenda akakutumia kwa simu. Hayo yote uweze kuyatazama vizuri katika mkao ambao ni mengi. Usitembee na fedha ya dharura mfukoni. Unaondoka nyumbani unakuja kanisani au kwenye mkutano kama hapa. Jitahidi ubebe pesa kidogo ambayo inaendana endana na kule unakokwenda. Lakini ukibeba burungutu la pesa ukakaa nazo hapa ambazo hujazipangia kazi, zitaondoka. Mali bila daftari huisha bila habari. Kwa hiyo unatembea na fedha ya dharura laki nzima hapa, ni rahisi kuitumia bila kupanga. Halo, usitembee na fedha ya dharura bila sababu. Usiwe na familia kubwa. Afrika tuko wema na tunapenda kuishi na ndugu, lakini jitahidi uwasaidie ndugu na jamaa wakiwa kwao, upunguze ukali wa maisha. Maisha ni magumu. Haleluya. Lakini gundua na kuepuka gharama dogo dogo zilizofichika, gharama za mawasiliano, achana na mawasiliano yasiyo ya lazima. Unaweka bando au kifurushi kwa ajili ya kupiga umbea. Mama Joni, taratibu. Weka bando, uongee maongezi ambayo unadhani ni ya muhimu kuyafanya, yanayoweza kuingizia pesa. Lakini gharama za matumizi ya nyumbani, umeme, maji na vitu kama hivyo, tumia kwa uangalifu. Funga mabomba na utengeneze mabomba ambayo yana leakage, maji yanadondoka, yote hayo yanaongeza gharama. Pika kwenye chungu au kwenye sufuria kulingana na seiko au katika mduara wa jiko unaolitumia liendane na ukubwa wa sufuria. Vinginevyo gesi au moto unakuwa unaisha kwa sababu ya kisufuria kidogo ulichoweka kwenye jiko ambalo ni kubwa. Hayo ni baadhi tu ya mashauri wapendwa yatakayoweza kusaidia. Lakini punguza matumizi ya mitandao ya kijamii, simu na vingamuzi na mengineyo, uweke kulingana na mahitaji yako. Lakini jambo jingine, punguza gharama za miamala ya fedha. Mambo ya ATM unaenda unatoa kidogo kidogo, unaendelea kuruhusu makato yaweze kuwa pia unakatwa mara kwa mara. Lakini gharama binafsi za kila siku, kila unapokwenda kwenye shughuli zako, jitahidi. Kuna chupa siku hizi wa China wametuletea vichupa, ikiwezekana uokoe ile bukubuku ile kwa kwenda na vimaji vyako kwenye kichupa chenye mfuniko kizuri, unaweka kwenye kipochi chako mama au baba, kama una gari unabeba banzi ambazo zimepikwa vizuri na mama nyumbani pale, ukifika ofisini unaweza kuvitumia, ukaepuka kwenda kula restaurant na marafiki mpaka ukawanunulia bila wewe kupanga. Sikufundishi uchoyo na kufundisha kuangalia gharama mbalimbali unavyoweza kuzifisha. Lakini kupanda boda ili uwahi, unaweza ukaokoa hiyo pesa yako kwa kuamka mapema. Ukichelewa kuamka utatoa hela kubwa kwa sababu ya kupambana ili kuweza catch up na appointment ambayo umeweka huko mbele. Hayo ni baadhi tu ya mashauri ambayo unaweza kuyafanya, lakini kwa mengi zaidi kwa wale watakao kuwa jirani wanaweza wakapata hii kitabu, watajifunza mengi. Sasa hapa tunaelekea katika upande wa mawasiliano. Haya, Mawasiliano katika ndoa ni mada ambayo ni mada muhimu sana ambayo ninachukua nafasi ya kwanza kama chanzo cha magomvi na kutokuelewana katika ndoa. Haya, Biblia inasemaje katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19? Anasema, hayo mnayajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kufanyaje? Wa kusema wala kukasirika, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hata ukikasirika ukagonga meza, hata ukirusha mikono ukasema utaki, haiwezi ukawa umetenda kila ambacho ni makusudi ya Mungu. Utabaki tu kujiridhisha. Hali kadhalika wale wazazi ambao wanawachapa sana watoto, utakuja katika mada ya malezi baadaye. Na Dr. Pasco nashukuru ameshaianza katika mianzo ile ya kiakili. Utamchapa mtoto fimbo nyingi na kudhani kwamba asikia au haelewi, kumbe unapambana na kushusha hasira zako tu. Mtoto alishaelewa zamani na utamuumiza bure. Fimbo nyingi haziondoi kosa, sana sana zinatengeneza chuki kati yako na mtoto. Kwa yote hayo tutayangalia. Lakini nani mchokozi? Anayekaa kimya au anayesema sana? Hii ni debate. Inawezekana akasema sana lakini hana shida, na wewe uliyekaa kimya ukaonekana una kiburi, na hivyo familia ikaendeshwa katika hali ya malumbano yasiyofaa. Nini maana ya mawasiliano wapendwa? Ni njia ya mbadilishano wa kutoa na kupokea taarifa kwa huku yakihusisha sio tu kuongea lakini pia kusikiliza na kupokea taarifa ambazo pia unapaswa kuzielewa. Kuna njia mbalimbali za mawasiliano ambazo ningezitaja hapa. Mawasiliano hukamilika kwa njia zingine pamoja na kuongea na kusikiliza. Mawasiliano yanakamilika kwa muonekano, matendo unayoyatenda, ishara na hisia zako. Yote ni mawasiliano yanayokuonyesha kwamba hapa sasa umefika ndiko siko, kwa sababu ya ule muonekano unaouonyesha. Lakini tukiwa macho, takwimu zinasema au watafiti wanasema tukiwa macho tunatumia takriban 70% ya muda wetu kuwasiliana kwa kuongea na kusikiliza. 30% ndio tunakuwa tumekaa kimya. Kwa hiyo aina hii ya kwanza ya mawasiliano ya kusikia na kuongea inachukua asilimia kubwa sana ya mawasiliano yetu. Katika muda huu ambao ni 70% ya muda, 33% yake inatumika katika kuongea na asilimia zingine zilizobakia zinatumika kwa mambo mengine. Kwa hiyo rafiki, mwambie rafiki yako tunaongea 33% tu ya muda wetu. Zile zinazobaki tulia na kusikiliza ili uweze kuwa na akili nzuri. Ukiongea sana una muda wa kumeza mate na kutulia, kwa kweli unatuambia kitu fulani ambacho utahitaji kumuona Dr. Pasco. Kanuni ya tatu, wale ambao mnanifuatilia, kanuni ya tatu katika maongezi, zipo kanuni tatu ambazo zitatusaidia kuweza kufanya mawasiliano. Kanuni tatu zinazoweza kusaidia kuweza kufanya mawasiliano. Kanuni ya kwanza kulingana na mwandishi huyu anaitwa Van Pelt katika kitabu chake ambacho ameandika kinaitwa To Have and to Hold, anasema mawasiliano katika ndoa huleta uhai na furaha pale yanapozingatia sanaa ya kusikiliza na kuongea kwa usahihi. Sikiliza kwa usahihi na ongea kwa usahihi. Lakini hiyo ni kanuni ya kwanza, sikiliza vizuri na uongee vizuri, sio kukurupuka na hatimaye unaongea kile ambacho kinaujaza moyo wako kwa makosa. Lakini kanuni ya pili, yanapoweza kutatua matatizo kwa njia ya kujenga zaidi kuliko kubomoa. Ni neno gani ambalo neno linalonenwa kwa wakati sahihi ni zuri kama machungwa katika vyano vya fedha, Mithali inasema. Na hivyo ndugu zangu mnaonisikiliza na kunitazama, ni vizuri kuongea jambo sahihi kwa wakati mwafaka ili kuweza kuleta mazingira ambayo hayataleta ugomvi. Lakini kanuni ya tatu, mawasiliano yanakuwa bora pale yanapotumika kila siku kuelezea hisia ya mapenzi na ukaribu kati ya wenzi. Halo? Hisia za mapenzi na ukaribu kati ya wenzi. Ikiwa wewe uko ndani ya ndoa, jisikie kutamka neno jema linaloelezea hisia zako kwa mwenzi wako, linamjenga zaidi kuliko kuelezea au kutamka neno baya linalomvuruga na kumuumiza. Na hivyo mawasiliano yanakamilika kwa wenzi pale ambapo yatatamka au yatataja jambo linalojenga zaidi kuliko kukosoa. Tumia neno rafiki, Tumia neno mpendwa, tumia neno lolote ambalo unadhani linaweza ukilitamka ukaanza nalo litamfanya huyu mwenzi aweze kusikia. Lakini wapendwa, kuna vizuizi kadha wa kadha vya mawasiliano. Tataja hapa vichache. Kizuizi cha kwanza katika mawasiliano ya kuzungumza, sema mhm. Kizuizi cha kwanza katika mawasiliano ya kuzungumza, sema mhm. Ni matumizi ya maneno yenye kushurutisha na kuonyesha ubabe. Kwa mfano, mtu anasema toka hapa, harakisha, nitakuacha. Maneno hayo ni mabaya kwa mwenzi wako au mtu wako wa karibu. Yanaonyesha mamlaka, yanaonyesha kushurutisha na yanaonyesha ubabe ndani yake. Sema mhm. Lakini kizuizi cha pili katika maneno wakati wa kuzungumza ni matumizi ya maonyo na vitisho. Kila wakati unasema ukirudia utanitambua, unanifahamu mimi au unijui. Maneno yale yanavunja mawasiliano na mtiririko wa mawasiliano, na hivyo inasababisha mawasiliano haya ya kuongea yasifike kwa muhusika vizuri. Mwambie rafiki yako umesikia. Lakini jambo la tatu ni ukosoaji usiojenga, lawama, kejeli na dharau, na unavunja mnyororo wa mawasiliano, na matokeo yake mtu anakuwa wakati wote defensive, anajilinda kwa sababu wakati wote anaogopa, moyo ulishakuwa na miba. Wakati wote wewe ni kulaumu, ni kuonyesha alivyoshindwa. Ni bora tu aandike maandishi kifuani siku zote atembee nayo, mimi ni mjinga. Uwe unafika tu unapiga tiki, maana ameshachoka kusikia kukosolewa kila wakati. Ikiwa wewe ni mama, ikiwa wewe ni baba, mpe mwenzako ruhusa ya kukosea, ni mwanadamu. Acha tabia ya kuendelea kuwa unachoma, unaumiza kwenye majeraha wakati wote kwa kutumia maneno ambayo ni lawama, kejeli, vijembe, havisaidii lolote. Lakini vizuizi katika kusikia ndio sehemu yangu ya mwisho. Vizuizi katika kusikia. Kizuizi cha kwanza katika kusikia, kuna aina tano za wasikilizaji ambao ni wasikilizaji wabovu. Msikilizaji namba 1 ni msikilizaji mchovu. Wewe unaongea, unaeleza, ni kama alishaelewa miaka 4 iliyopita. Haitikii, haonyeshi mguno, amenyamaza tu. Ongea ukimaliza uende. Anakutolea mjicho, kama ni mjicho akiwezekana hata anageuka pembeni, anaangalia pembeni. Hiyo ni njia mbovu ya mawasiliano ya kusikiliza. Unamkatia tamaa mwongeaji. Hata kama una hasira, jitahidi kwa hali wayo yote kuimba wimbo ndani ya moyo wako. Namwendea Yesu kwa kusafiwa. Unaimba ndani ya moyo wako, wakati huo unamtazama. Hauwezi kuimba wimbo wa kiroho wakati una hasira. Kwa hiyo itakusaidia kuwa ndani ya moyo wako unawaza kitu chanya cha kiroho, huku macho yako ukiwa umemtazama yule ambaye unafanya naye mawasiliano. Lakini sambamba na hilo, kuna aina ya pili ya msikilizaji. Msikilizaji mwenye kuchagua. Yaani msikilizaji huwa namuita a goalkeeper listener. Yaani yule anachagua ni nini cha kusikiliza. Ukiongea tu anakudaka. Ukianza kueleza sasa, kwa kweli tunabidi tuwahi kanisani. Mambo hapa nyumbani tunaona tunachelewa sana kanisani. Kwani mimi ndio nawachelewesha sasa? Sasa nani kakwambia? Amejihisi ni yeye tayari alishakudaka na unakosa mahali pa kufika. Ewe golikipa, mwambie rafiki yako, ewe golikipa, usidake mpira kabla hujaingia golini. Yaani ameshajihisi, kajihisi yeye, kajinenea yeye, kajikosoa yeye, utadhani yeye ndiye mkosaji. Matokeo yake mnakosana. Wapendwa, naomba nimalizie kwa kukwambia kuna msikilizaji wasikilizaji wabaki wawili. Kuna msikilizaji mwenye kujilinda. Yaani huyu anabadilisha maneno yote unayoongea, anajilinda kabla hujameza mate, alishaanza kujieleza. Sio mimi, si usubiri nimalize basi. Wewe ulinielewa tu vibaya. Wanajitetea mno kabla pointi haijafika moyoni. Wewe meza mate, ukijijua wewe ni msikilizaji mwenye kujilinda, tembea na kachupa ka maji wakati mwenzako anaongea, bugia maji. Mwambie rafiki yako bugia maji. Bugia maji. Wakati huo au uwe na bisi unarusha mdomoni unatafuna angalau usije ukamkatiza kabla bado hajamaliza kuongea. Ha!
Yaani anajilinda, anajilinda kila wakati, hataki pointi ingie kwenye nyama. Lakini kuna msikilizaji mwingine, msikilizaji mkatishaji. Huyu msikilizaji mkatishaji, yeye asubiri umalize. Ukimweleza, yani jamani leo nimepigwa na baridi, jamani Iringa hii hali ilikuwa baridi hii, bora wewe. Yaani mimi ndio sikutoka ndani kabisa. Wewe mkatishaji, muulize rafiki yako, na wewe ni mkatishaji? Mwache mtu amalize story inamuhusu, unamdaka na kumnyang'anya ile story inakuwa yako. Mwanangu kwa kweli anapenda mpira. Hey, bora wa kwako, wa kwangu. Hey, abisha kuachie, muachie sasa huyo aongee. Jamani, wa mwisho, muda wetu hauruhusu, lakini msikilizaji wa mwisho ambaye ninakuomba ikiwa wewe unaanguka katika kundi hili ni msikilizaji asiye na hisia. Huyu hawezi kusoma hisia, na wakati wote unamweleza story inahusiana kuhuzunika, yeye yuko na ulimwengu mwingine. Hasa wanaume, Mungu atuhurumie. Ningewapa mbinu zenu za usikilizaji baadaye, lakini muda uruhusu. Lakini onyesha hisia, weka kiitikio. Jamani, kumbe unaongea naye, yeye anaendelea tu na kazi. Kabisa. Au ananyamaza. Mungu atusaidie tuwe wasikilizaji wazuri, tufanikishe maisha ya furaha na wenzi wetu, na Bwana wabariki sana.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.